Karibu utoe sadaka, endelea kutoa sadaka tu.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Magadini. Hebu simama tumwabudu Bwana kidogo. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Ah, you are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Alpha na Omega.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Alpha na Omega.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme. Alpha na Omega.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme. Alpha na Omega.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba. Wewe ni Baba.
Oh, wewe ni Baba.
Wewe ni Baba. Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba. Alpha na Omega.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba. Alpha na Omega.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh. Alpha na Omega. Wewe ni Yahweh. Alpha na Omega.
Na lihimidiwe jina lako Bwana. Najitiisha chini yako Roho Mtakatifu, ukaongoze kinywa changu namna ya kunena, na nipe kunena sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa siku ya leo tena. Nikirimie kunena kwa ukamilifu kile chote ambacho unataka watu wako wakisikie kwa siku ya leo. Ufahamu wangu nauweka mikononi mwako na kinywa changu, ukaniongoze jinsi ya kunena. Naomba mjalie kila mmoja aliyoko mahali hapa sikio la kusikia na moyo wa kutunza haya atakayoyapokea, lakini na utayari wa kuyatendea kazi.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako juu ya neema ikawe juu ya watu wako, na wema na fadhili zako zikadhihirike kwao katika jina la Yesu Kristo. Shetani, katika uwanja huu nimezifunga kazi zako, nimefunga majeshi yako na mawakala wako katika jina la Yesu. Ninakata mawasiliano ya kipepo na ya kishetani na ya kichawi katika ulimwengu wa roho, mahali hapa na mahali pengine popote mnakofuatilia mkutano, katika jina la Yesu. Anga takasika, anga funguka, achilia mapenzi ya Mungu yaweze kushuka kwa watu siku ya leo katika jina la Yesu. Neema juu ya neema na ikawe juu yetu tunapokwenda kulisikiliza neno lako kwa utukufu wa jina la Yesu, na tuseme amen. Asante. Mungu awabariki. Karibu kae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa siku njema ambayo Bwana ametupa ya mwisho ya mkutano wetu. Nimshukuru kila mmoja ambaye amehusika kufanikisha mkutano huu na kuhakikisha unafanikiwa. Nishukuru timu ya hapa Magadini ambayo imesimama kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika. Hebu niombe wale watumishi wa Mungu waje hapa mbele tuwatamkie neno. Sio wengi sana, ni wachache, lakini wamesababisha kazi kubwa kutendeka. Njoni, weni wepesi please. Weni wepesi. Sio watu wengi sana, sio watu wengi sana. Unaweza ukaona uchache wao na kazi hii ambayo unaendelea hapa. Wacha tukawatamkie neno la baraka juu yao. Wanastahili kubarikiwa. Wanastahili kubarikiwa. Wanastahili kubarikiwa. Hebu nyosha tu mikono yako mbele ya hawa watu. Nyosha tu mikono yako kwa hawa watu. Tukawabariki mbele za Mungu. Hii kazi ambayo wameifanya, Mungu akaikumbuke kwenye maisha yao, na baraka za Mungu zisipungue kwao. Wamekuwa walali usiku na mchana. Saa nyingine tunakuwa nao na maombi usiku hapa, unawakuta wako hapa wanaomba. Asubuhi wanaamkia majukumu ya mkutano huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa jeshi hili. Ninakushukuru kwa timu hii ambayo imevaa viatu vya kuhakikisha kwamba kusudi lako hapa Magadini linafanikiwa kwa wiki nzima. Asante kwa mipango walioiweka, na asante kwa neema ya kujitoa kutekeleza hiyo mipango. Asante kwa gharama ambazo wameweza kulipa, gharama za muda, gharama za nguvu zao, gharama za mali. Mungu, ninaomba ukawakumbuke, ukawabariki. Wote tumekusanyika hapa kwa sababu hawa ndio waliosababisha tuweze kukusanyika. Na Mungu wetu ukawakumbuke, ili jambo likawe alama mbinguni. Mungu, vizazi vyao vikapate kukumbukwa mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo, naomba hili jambo Bwana likawe heshima mbele zako, na ukasababishe jambo likatokee kwenye maisha yao yasiyo ya kawaida. Maisha yao yakabadilike kuanzia leo, rohoni na mwilini yakabadilike. Kawafanyie jambo la ziada katika yale yote ambayo umeshawafanyia, wafanyie na ziada. E Bwana, tumewabariki mbele zako kama kanisa, na tumepatana kuomba baraka juu yao, na Mungu wetu ukatusikie na ukawabarikie katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen. Amen. Asanteni watumishi wa Bwana. Asanteni, Mungu awabariki sana kwa utumishi wenu na kwa kazi njema ambayo imefanyika. Mbingu zikawakumbuke na kuwabarikia. Nimshukuru kila mwingine aliyehusika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Mtumishi wa Mungu Maleo ameshashukuru kila aliyehusika, na mimi sina budi sasa kuendelea na maneno ya Mungu. Naomba karibu, chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu. Somo letu ambalo tumekuwa nalo kwa wale ambao wamehudhuria tangu siku ile ya kwanza na wengine wamehudhuria hapo katikati, ni juu ya mambo ya msingi yatupasayo kujua ili tuweze kuingia mbinguni. Mambo ya msingi yatupasayo kuyajua ili tupate kuingia mbinguni.
Lengo na shabaha ya kila mmoja aliyoko chini ya jua ni kwamba akifa au Yesu akirudi leo aende mbinguni. Hakuna mtu ambaye hatamani kwenda mbinguni, hata kama ni yule mpagani kabisa hajawahi kubatizwa. Ukimuuliza ukifa unataka kwenda kukaa na nani, atakwambia nikifa nataka kwenda kukaa na Mungu. Hakuna mtu asiyetamani kwenda mbinguni, ila kuna vitu vitakavyosababisha baadhi ya watu wasiweze kuingia mbinguni. Wenye matamanio ya kwenda mbinguni ni kila moja, hata kama ni mlevi ukimkuta anapepesuka, mwambie unampenda nani kati ya Mungu na shetani, atakwambia mimi ni wa Mungu. Hakuna mtu ambaye hampendi Mungu na hakuna mtu ambaye hapendi kwenda mahali pazuri. Kila mmoja anatamani aende mbinguni, na kila mmoja kiu yake na matamanio yake ni kwamba akifa siku moja ajikute iko mbinguni. Lakini kwa bahati mbaya ni wachache sana watakao kwenda mbinguni. Hiyo ndio bahati mbaya sana. Na sababu kubwa sio kwamba Mungu apendi watu waende mbinguni, ni hali ya watu kujitoa na kukubali kwenda mbinguni. Kuna wengine ambao watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu hawajui mambo ya wapasayo. Lakini wengi wanajua ya wapasayo, lakini hawako tayari kutembea katika hayo. Na ile kukosa utayari wa kutembea katika hayo, watajikuta siku moja wamebaki. Na hakuna kitu kigumu sana kama mtu yoyote aliyezaliwa chini ya jua kuikosa mbingu. Kosa kila kitu lakini sio mbingu. Kuna mahali pawili tu mwanadamu ataenda, aidha mbinguni milele au motoni milele. Na unajua ukisikia motoni, sio moto huu wa kawaida. Kwa maisha yangu ya kutembea na Bwana, nilishawahi kuiona jehanamu mara moja tu. Ule moto unawaka mpaka unabadilika rangi wenyewe. Sio moto ambao hata sisimizi anatakiwa aingie kule licha mwanadamu. Yaani hata sisimizi tungeweza kama sisimizi angeweza anatakiwa aende jehanamu, na tungekuwa na namna ya kumzuia sisimizi asiende, hata sisimizi hatakiwi kuingia kule. Ni kitu kinatisha. Wewe usisome jehanamu kwenye Biblia. Ule moto sio wa kawaida. Na niliona tu kwa sehemu. Kuna mama mmoja anaitwa Nyisaki. Yeye alipelekwa kabisa akaushuhudia ule moto ulivyo. Na akaona ule moto uko katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya wale watu ambao hawajawahi pata neema wakafa wakaenda jehanamu. Na kuna wale ambao walishawahi kuionja neema ya Mungu, maana yake walishawahi kuokoka wakaacha wokovu na wakajikuta wameenda jehanamu, au wakafanya uzembe wa kiroho wakajikuta wameenda jehanamu. Ule moto ambao ni watu walishawahi kuonja neema na hawakwenda mbinguni, ule moto wao umechochewa mara 7 kuliko moto mwingine wa kawaida. Yule mama alipoona ule moto, tulikuwa naye siku moja pale kanisani, anasema ule moto unapiga vigelegele. Ulishawahi kusikia moto unapiga vigelegele? Ile jehanamu ambayo imechochewa mara 7, ile ni ya watu ambao wameokoka lakini wakakosa mbingu. Moto wao ni tofauti kabisa na mtu ambaye hajawahi kuokoka. Ndio maana ukiisha okoka, naomba jitume kwa nguvu zako zote, jizuie kwa kila kitu ambacho kinaweza kikakunyima mbingu. Hakikisha unaingia mbinguni. Biblia inasema wale waliojua mapenzi ya Bwana wao na wasiyafanye watapigwa sana. Ulishawahi kusoma huo mstari? Ni kitabu cha Luka sura ya 12. Anasema wale waliojua mapenzi ya Bwana wao na wasiyatende, Biblia inasema kwamba watapigwa sana, na wale ambao hawakujua watapigwa kidogo. Maana yake kila mmoja awe amejua au hajajua lazima apigwe, lakini tofauti ni aina ya mapigo. Yule aliyejua na asitende atapigwa sana, ikimaanisha kwamba jehanamu imegawanyika, mahali pa kupigwa sana na mahali pa kupigwa kidogo. Saidia kumsalimia jirani yako aliyoko pembeni yako, mwambie uwe serious na kwenda mbinguni.
Kama kuna kitu watu hawako serious sana ni kwenda mbinguni. Wako serious sana na mambo ya hapa duniani ambayo ni ya siku chache sana. Siku chache sana. Angalia usije ukapoteza umilele kwa ajili ya miaka 60, 70, miaka 100. Hata kama utapewa miaka 200 hapa duniani, bado ni michache sana kulingana na umilele ambao unauendea. Usiruhusu shetani akakuwekea pazia ukaona maisha ya hapa duniani kana kwamba ni mazuri sana. Haya maisha huwezi linganisha na maisha ya baadaye. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, karibu kwenye kile kitabu cha Luka. Tuko pale kwenye kitabu cha Luka kwa wale ambao tumekuwepo. Mambo ya msingi ya kupasayo kujua na kuyatenda ili upate kuingia mbinguni. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 22 na 24. Biblia inasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Shika hilo neno, wengi watataka kuingia, wengi. Wengi watataka kuingia ila wasiweze. Shida sio kutaka, shida ni kuweza. Watataka ila wasiweze. Wengi, hajasema wachache, wengi. Kwamba wengi walioko duniani watataka kuingia kwenye ule mlango wa kuingia mbinguni, alafu Biblia inasema wasiweze, ikimaanisha watakaoingia ni wachache. Wengi watataka, lakini sio wengi wataingia. Sio kiwango gani unatamani mbingu, ni utayari wa kuingia mbinguni. Kutaka kuingia mbinguni ni kingine, utayari wako wa kuingia mbinguni ni mwingine. Utayari maana yake kutenda sawasawa na yote ya kupasayo kutenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ingekuwa mbinguni hakuna mambo yatupasayo kuyatenda, mbona watu wengi sana wangeingia? Watu wengi sana wangeingia. Kwa sababu wanaotaka kwenda mbinguni ni wengi sana, lakini watakaoweza kuingia mbinguni ni wachache sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na nimeongea mambo machache kati ya mengi ambayo unatakiwa kujua. Kwa siku 8 hatuwezi kuongea kila kitu, lakini tunaongea yale machache ambayo ni ya muhimu na ya msingi kwako kuyajua, ili yawe sababu ya wewe kuchochea safari yako ya kwenda mbinguni. Lengo la mkutano huu na message ambayo Mungu ametuletea ni kuamsha roho zetu na nafsi zetu kwa ajili ya Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tumeona mambo kama matatu mpaka sasa. Jambo la kwanza ni umuhimu wa toba. Na nikakwambia kuna aina tofauti za toba. Tangu kosa lilipoingia duniani, mwanadamu hakuweza kuhusiana na Mungu mpaka toba imefanyika. Na kuna toba liletalo wokovu. Hiyo ni toba ya kwanza na ya muhimu kwa kila mwenda mbinguni. Hakuna atakaye kwenda mbinguni isipokuwa ameokoka. Na Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hakikisha ukiabudu kanisani kwako na wokovu unao. Ninaongea na mtu mmoja leo katika uwanja huu. Maana kuna watu ambao wanaabudu lakini hawana agenda ya kwenda mbinguni. Nani anakuambia Ukristo utakupeleka mbinguni? Ukristo peke yake. Yesu hakuleta Ukristo, Yesu alileta wokovu. Naongea na mtu mmoja. Ukristo ni jina ambalo waliitwa wale waliokuwa Wakristo.
Walipotaka kutofautisha kwamba hawa ni wakina nani, wakawa wanawaambia hawa ni wale wa Kristo. Kwa hiyo neno Ukristo likaanzia pale na liko kwenye Matendo ya Mitume. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini ukiwa Mkristo hakikisha umeokoka. Sio swala la kuabudu peke yake. Sio swala tu la kusema unamwamini Mungu peke yake. Biblia inasema kwamba unaamini wafanya vyema. Biblia inasema kwamba mashetani yanaamini na kutetemeka. Tofauti ya kuamini kwetu na mashetani ni kwamba mashetani hayawezi kuishi maisha matakatifu. Hivi naongea na mtu mmoja. Ukilitaja jina la Yesu hapo utasikia mapepo yanahangaika nini? Wanamjua, wanaamini. Lakini pamoja na kuamini kwao na kutetemeka, hawana nafasi ya kwenda mbinguni kwa sababu hawana toba. Ila sisi kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa neema hiyo kwamba malaika walipoasi hawakupewa chansi, lakini sisi pamoja na Adamu kuasi na kizazi chake tuna chansi ya kuingia mbinguni. Na litukuzwe jina la Bwana. Na ndio maana shetani ana hasira sana na mwanadamu, kwa sababu yeye naye alikosea na mwanadamu naye amekosea. Lakini Mungu akampendelea mwanadamu akampa chansi ya toba, lakini shetani amefungiwa toba milele. Shetani angepewa nafasi ya kutubu, angegaragara kwenye vumbi. Mapepo yangepewa nafasi ya kutubu, nafikiri yangetubu kwa maombolezo. Lakini wao hilo dirisha na huo mlango huo haupo kwao. Lakini atukuzwe Mungu. Mungu amempenda mwanadamu, na mwanadamu ana nafasi ya pekee mbinguni kuliko malaika. Maana kama malaika walikosea hawakupewa chansi, mwanadamu akakosea akapewa neema tena. Maana yake mwanadamu ana ubora fulani kwenye moyo wa Mungu ukilinganisha na malaika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kiasi ambacho Mungu alipoona huyu mwanadamu pamoja na kumpa taratibu zake ili azifuate ndo aingie mbinguni, akaona mwanadamu ameshindwa kwenye sheria, ndipo mwana wa Adamu akaja akavaa mwili ili aweze kuwasaidia wale ambao wanataka kwenda mbinguni, na akaleta kitu kinachoitwa neema, na hiyo neema ndio inayotuokoa. Biblia inasema neema iokoayo imefunuliwa. Huwezi kwenda mbinguni mpaka umepokea neema ya wokovu. Wokovu ni neema inayomrudisha mwanadamu tena kwa Mungu, inayompa mwanadamu kuanza safari ya kwenda kuishi na Mungu tena. Kama uko hapa hujaokoka, sababu ya Mungu kuleta kwenye mkutano huu ni kuokoka tu. Na wewe unayenisikia kwa njia ya vyombo, inawezekana uko nyumbani kwako au uko kazini, Injili ikikufikia, Mungu amekuletea hizi habari popote ulipo, kwa sababu Mungu anakutaka mbinguni. Biblia inasema uisikiapo sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Kwa hiyo tuliangalia habari ya toba na tukaangalia aina tofauti za toba kama nne, lakini hatuna muda wa kurudi huko. Jambo la pili ambalo tuliangalia ni umuhimu wa kutambua nyakati na majira. Na nikakwambia majira tulionayo sasa kama kanisa ni majira ya ukingoni sana. Ni majira ya mwisho sana. Yesu amekaribia kuliko tunavyoweza kuhubiri sisi wahubiri. Hatuna namna ya kuelezea juu ya ukaribu wa Yesu. Lakini Bwana alitupa viashiria vya kutuchangamsha kwamba tukiona hivyo vitu vinatokea tuchangamke, maana ujio wetu kuja kuchukuliwa kwenda nyumbani umekaribia. Na karibia viashiria vyote. Niambie ni kipi kimebaki? Saa hii wako kwenye muungano wa dini moja duniani ambayo ndio mpinga Kristo atafanya nayo kazi. Zile dini kubwa duniani, wale viongozi wamesha saini mkataba wa kuwa na dini moja, na makao yake makuu yameshaandaliwa, na jengo la ibada moja limeshatengenezwa kwenye kanchi kadogo kanachoitwa Abu Dhabi. Lile sinagogi ni la ajabu sana. Ndani kuna msikiti, ndani kuna sinagogi na ndani kuna kanisa. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa.
Msalimie mwenzako mwambie mpaka sasa unasubiri nini kama dalili? Hakuna kitu cha kusubiri tena, ni kuchangamka sana. Lala na usingizi ule wa mangamungamu. Ulishawahi kuonaga mtu anataka kusafiri? Anaweka na alamu ya kumwamsha. Na kuambia weka alamu ya kiroho ya kuhakikisha kwamba ulali. Haleluya. Jiwekee mkakati wa kwenda mbinguni. Jiwekee mkakati wa safari yako na Bwana. Biblia inasema kwamba watakuwa wawili, mmoja anyakuliwa na mmoja aachwa. Hata kama ni baba na mama, mume na mke. Spidi yako lazima iwe kubwa kuliko ya mwenzako. Oh, tukifika saa ya kwenda hatuendi kama ndoa. Hivi naongea na mtu mmoja. Tukifika kule mbinguni hakuna ndoa. Ndoa ni za hapa duniani. Ukiona mwenzako anasuasua mpushi, ukiona hataki kwenda, wewe endelea kuruka, endelea kupana Bwana. Au utaenda kusema mume wangu alinichelewesha, utaenda kusema mke wangu alinichelewesha. Ishu ya Mungu na mtu ni ishu ya peke yake, haina company, haina mtu wa pili pembeni. Salimia jirani yako, kama uko na malkia yako mwambie malkia tuzichape vita vizuri. Mwambie vinginevyo utanikuta nimekuachia nguo hapo kitandani, mimi nimenyanyuka. Haleluya. Maana akija usiku ni kama tu utashangaa ukiamka asubuhi, mume wangu ameenda wapi? Mke wangu ameenda wapi? Mbona nguo zote ziko hapa? Utaenda kwa wake kumtafuta, kwa wako utakuta na wenyewe wana kilio cha watoto wa huko ndani, na wenyewe wamenyanyuka, hawajui wameenda wapi, watakuta tu nguo zimekaa hapo. Hivi ulishawahi kupiga picha siku Yesu atakaporudi kutakuweje huko duniani? Ni kindumbwendumbwe. Watu karibia bilioni 1 au zaidi wote kutoweka duniani kwa wakati mmoja, dunia itachanganyikiwa. Hivi ulishawahi kuwaza mtu yuko kwenye ndege alafu rubani ameokoka? Nani ataishusha hiyo ndege? Itaishia mafuta huko juu, alafu itashuka yenyewe, kwa sababu hakuna mtu wa kuishusha. Fikiria huko kwenye gari ambalo dereva anakesha katika Bwana, parapanda ikilia yeye anasikia, wewe usikii. Ghafla ananyanyuliwa kwenye usukani. Nafikiri mabasi yatapinduka mangapi? Uliwahi kupiga picha operation, daktari ana operate mtu, daktari yuko katika Bwana, alafu yule anayefanya operation hayuko katika Bwana. Ghafla parapanda inalia, daktari anashtuliwa na Bwana pale, anaangusha mikasi kwenye tumbo la mama au la mtu aliyekuwa anamfanyia operation, anaacha huko mikasi, daktari amenyakuliwa. Mungu hataweza kumwambia daktari maliza operation ndio nikubebe. Atabebwa iwe operation imeisha au haijaisha. Wewe hiyo siku omba uende. Msalimie jirani yako mwambie hiyo siku omba uende. Tena wale uliowashuhudia kama ulikuwa umeokoka alafu ukabaki, watakutafuna nyama. Watakwambia na wewe umebaki. Wewe ndio ulikuwa unatuambia habari za Yesu. Jamani, Mungu atusaidie tunaohubiri injili Yesu atusaidie tuende. Wachungaji wakibaki, washirika watawatafuna nyama. Haleluya. Nyakati na majira, nazungumzia nyakati na majira. Tuko ukingoni sana. Ukingoni mno. Mtu asikudanganye. Hatuna muda mwingi sana duniani. Wakati wowote parapanda yaweza kulia. Wakati wowote. Jambo la tatu tulioliona ni utumishi wetu kwa Bwana. Umuhimu wa kumtumikia Bwana wewe mwenda mbinguni sasa. Kwamba kinachotuacha duniani baada ya kuokoka ni kwamba Bwana ana jukumu na sisi. Hatuko duniani kwa sababu dunia ni nzuri.
Hatuko duniani ili tule na kunywa. Kula na kunywa mbinguni ni kuzuri kuliko huku. Vya mbinguni vinafaa kuliko vya duniani. Hatuko duniani ili tuishi maisha mazuri. Maisha mazuri ni mbinguni kuliko duniani. Hatuko duniani ili tuende kanisani kuabudu. Ibada original ni mbinguni kuliko duniani. Tuko duniani kwa sababu moja tu, tumtumikie Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie fanya wajibu wako kwa Bwana. Vinginevyo unakosa maana ya kukaa duniani baada ya kuokoka. Mtu yoyote aliyoko duniani baada ya kuokoka, sababu kubwa ya kuachwa, Mungu ana wajibu na wewe. Kama utumikiwa wajibu, subiri utakapoenda mbinguni ndio utaelewa. Leo naomba niachilie cha nne, na ndicho kitakachokuwa cha kumalizia. Jambo la nne la msingi kujua ni maombi ya kudumu. Jambo jingine la muhimu kujua ili uweze kwenda mbinguni ni kudumu katika kuomba, ni kukesha katika kuomba. Kama kuna kitu huwezi kitenga kati ya Mungu na mwanadamu kwenye eneo la mahusiano ni maombi. Ukitaka kujua daraja la mtu kiroho, mpime kwenye maombi. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie ukitaka kumpima mtu kiroho chake kikoje, muangalie kwenye maombi. Maombi kazi yake mojawapo ni kuimarisha mahusiano yetu binafsi na Mungu. Kwa kadri unavyokaa na Mungu, ndivyo mahusiano yako na Mungu yanavyoimarika. Na mtu yoyote aliye hai kiroho, moja ya misingi ya mtu aliye hai kiroho ni kiwango chake cha kupenda maombi na kiwango chake cha kulipenda neno la Mungu. Ukiona upendi mafundisho, ukiona upendi kusoma Biblia, ukiona upendi kuomba, wewe ni Mkristo ambaye uko kwenye hatari kubwa sana ya kiroho. Hatari kubwa sana ya kiroho. Dalili ya mtu aliyechoka kiroho ni kiwango duni cha kuomba. Ukitaka kumpima mtu rohoni, muingize kwenye maombi. Ukiona ana uwezo wa kupiga lisaa, anapiga masaa mawili, anapiga masaa matatu, huyo yuko fiti. Hivi naongea na Mkristo anayekwenda mbinguni hapa. Kama kuna jambo Bwana alilolisisitiza kila aliposema habari za kurudi kwake, ni kuomba. Huwezi tenganisha maombi na safari yako ya kwenda mbinguni. Penye Mungu pana maombi na penye maombi pana Mungu. Viwango vya mtu kutembea na Mungu ni viwango vya mtu kumtafuta Mungu. Mungu yuko kwako kwa kiwango unamtafuta. Naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie dalili ya mtu aliyechoka. Mwambie mpeleke kwenye maombi. Fungua kitabu cha Isaya 43. Nikusemeshe kidogo kabla sijakufundisha. Ukitaka kujua umechoka kiasi gani, angalia viwango vyako vya kuomba. Hata kama ni mimi mhubiri hapa, nikitaka kupima kiroho changu, sipimi kwa kuhubiri. Kuhubiri ni kipawa. Si unaelewa kuhubiri hakutanipeleka mbinguni. Ndio maana Paulo akasema nisije nikawahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Siwezi kujipima kiroho na kuhubiri kwangu. Najipima kiroho kwa vitu vingine kabisa. Kuhubiri ni neema ya Mungu juu yangu.
Niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, dalili ya mtu aliyechoka kiroho ni hali ya yeye kushindwa kuomba. Shetani akishakunyonya damu ya kiroho, huwezi kuomba tena. Uhai wa mtu kiroho ni viwango vyake pia vya kuomba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 43:22, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Anamwambia Yakobo, hukuniita, umechoka. Kwamba mtu aliyechoka mpime kwenye maombi. Mtu aliye vizuri na Bwana mpime kwenye maombi. Tukitaka kujua umechoka au hujachoka, ni saa tuna jambo la kuomba. Na kati ya eneo ambalo watu hawako makini sana, watu wengi waliookoka, ni ishu ya maombi. Lakini nataka nikwambie, huwezi tenga safari yako ya kwenda mbinguni na viwango vyako vya kuomba. Na nitakwambia kwa nini maombi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi tenganisha safari yako ya kwenda mbinguni na maombi. Karibu sasa, fungua kile kitabu cha waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari ule wa 7. Ukiona huwezi kuomba tena, uko kwenye danger zone. Uko kwenye zoni ya hatari kiroho. Na moja ya eneo ambalo shetani anapofusha watu ni watu kutokujua umuhimu wa kuomba. Tafuta mikesha. Miaka ya nyuma utasikia mikesha kila mahali. Tafuta mikesha saa hii. Ukitaka watu wakukasirikie kanisani, waambie kesho tunafunga. Lakini waambie kesho tuna maombezi, hutakupata mahali pa kuweka watu kwenye hilo kanisa. Naongea na mtu mmoja anayetaka kwenda mbinguni. Msalimie mwenzako, mwambie uwe serious na safari yako ya kwenda mbinguni. Waraka wa Petro anasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Iweni na akili, alafu mfanye nini? Mkeshe katika sala. Maana yake karibu na mwisho wa mambo yote, kitu mojawapo cha msingi sana ni kukesha katika kuomba. Mwisho wa mambo yote unadai maombi. Tuko kwenye wakati wa mwisho kabisa. Nimekwambia chochote chaweza tokea wakati wowote. Lakini kitu kinachohitajika sana kwa wakati huu wa mwisho ni kanisa kukesha katika kuomba. Naongea na mtu mmoja mwenda mbinguni. Kitabu kile cha Marko, kukesha katika kuomba. Marko ile sura ya 13. Marko sura ya 13. Karibu kila Bwana aliposema juu ya kurudi kwake, moja ya kitu alichosisitiza ni kukesha katika kuomba. Katika kuomba. Maombi na kuomba ni daraja kubwa sana la kiroho. Ukishindwa daraja hili, utashindwa madaraja mengi sana na Mungu. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 33 mpaka ule wa 36, anasema angalieni, kesheni. Alafu kwenye bracket hilo neno kesheni akaweka ombeni. Maana yake ukisikia neno kesha, maana yake omba.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakao kuwapo. Mfano wake ni mtu mmoja mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtumwa kazi yake, naye amwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni, kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo ni waambialo ninyi, na waambieni wote, kesheni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana alikuwa anazungumza juu ya habari ya kurudi kwake. Angalia mahala ameweka msisitizo sana juu ya wale ambao wana safari ya kwenda mbinguni. Ameweka msisitizo sana kwenye neno kesheni. Hiyo huo mstari wa 33 amesema kesheni, kwenye bracket akaandika ombeni, ikimaanisha kwamba sentensi ya kesheni maana yake anamaanisha ombeni. Ukiona neno limeandikwa alafu likafuata lingine likawekewa bracket, maana yake hili lililotangulia maana yake ni hiyo iliyowekwa kwenye bracket. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anaweka wazi nini mojawapo cha muhimu sana kwa wale wanaomngojea, kwa wale wanaomtarajia, kipi waweke kipaumbele? Mojawapo ni maombi. Anasema Bwana ajapo, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku wa manane, watu ambao wanaweza wakawa tayari, iwe ni saa ngapi atakuja, ni wale wanaokesha katika kuomba. Haleluya. Lakini kuna neno moja nataka nikusemeshe kabla sijazungumza sana kwenye kile tunachokipata wakati tunapoomba. Anasema kwenye ule mstari tuliosoma wa kitabu cha waraka wa Petro, ile sura ya 4 mstari ule wa 7, anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Anasema muwe na akili na kufanya nini? Na kukesha katika sala. Naomba nikudogezee kidogo uhusiano uliopo kati ya ufahamu na kuomba. Ukiona mtu aombi, ana ufahamu wenye shida. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona uombi, akili yako ina tatizo. Ngoja nikupeleka kidogo hapo. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona uombi, mbona uongei naye? Mwambie akili yako ina shida. Yaani hata kama ni mhubiri kama mimi, ukiona siombi, nina akili yenye tatizo. Nimegundua kiroho, akili au ufahamu ni lango kubwa sana la maisha ya kiroho. Shetani akitaka kukuharibu kiroho, hawezi kukuharibu kiroho mpaka amekuharibu kiufahamu, mpaka amekuharibu kiakili. Na ndio maana Paulo kuna mahali alisema na Wagalatia, akasema Wagalatia ni nani aliyewaloga? Kuna watu akili zao za kiroho zimelogeka. Mchawi akitaka usiwe na viwango na Mungu, eneo analodhibiti ni akili, eneo analodhibiti ni ufahamu. Ufahamu uliodhibitiwa, mtu anashindwa kusoma Biblia, atashindwa kuomba, atashindwa vitu vyote vingine. Haleluya. Sema akili na kumtafuta Mungu. Karibu kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 14 mstari wa 2 na Warumi sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11.
Na akili tukakeshe katika sala. Ametanguliza kwanza tuwe na akili. Maana yake akili ndio inayotupeleka kwenye kukesha. Naongea na mtu mmoja katika uwanja huu. Naongea na mtu mmoja mwenye safari ya kwenda mbinguni. Zaburi ya 14 mstari wa 2 anasema, toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mmoja mwenye akili amtafutaye Mungu. Toka mbinguni Mungu alifanya nini? Alichungulia ili aone kama yuko mtu mmoja mwenye roho. Mwenye roho, mwenye nini? Maana yake kinachomfanya mtu amtafute Mungu sio roho yake, ni akili yake. Aone kama kuna mtu mmoja mwenye akili amtafutaye Bwana. Ndio maana ametangulia kusema mwisho wa mambo yote umekaribia, na tuwe na akili tukeshe katika sala. Wakati Bwana anapotaka kuhusiana na mtu, kichwa chake kinamata. Zaburi ya 24. Haleluya. Zaburi ya 24 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 8. Anasema, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Mstari wa 6 anasema, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Bwana. Alafu anasema inueni vichwa enyi malango. Anaongea na watu wamtafutao Bwana. Angalia kitu anachozungumzia ni vichwa vyao. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwezi husiana na Bwana zaidi ya ufahamu ulionao katika Bwana. Kinachokupeleka kwa Bwana na kinachokupa kupokea kwa Bwana ni ufahamu ulionao. Biblia inasema Mungu akatafuta kama kuna mtu mmoja mwenye akili amtafutaye Bwana. Hicho kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Niko na mwenda mbinguni aliyoko mahali hapa. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona huwezi kuomba, mwambie kichwa chako ni kigonjwa. Msalimie basi, mbona uongei naye? Kuna watu leo vichwa vinatakiwa matibabu. Haleluya. Warumi 3 anasema mstari wa 10 na wa 11, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Sema hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Kwa lugha nyingine, kinachokupa kumtafuta Mungu ni kile unachofahamu kuhusu Mungu. Kwa kadri mtu anavyopata ufahamu katika Mungu, ufahamu ndio kichocheo cha kumtafuta Mungu. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Maana yake kwa sababu ya kukosa ufahamu ndio maana hawamtafuti Mungu. Ukiona kanisa alimtafuti Mungu, sio kwamba alimuhitaji Mungu, lina ufahamu duni kumuhusu Mungu. Niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ukiona mtu anamsaka Mungu, ana kitu cha ziada kichwani. Wewe nikwambie, hamasa ya mtu kwa jambo lolote ni kile anachojua.
Ufahamu ndio unaohamasisha. Adui akitaka tusimtafute Bwana, atawahi kichwani. Haleluya. Kitabu cha Danieli. Danieli sura ile ya 10. Danieli sura ya 10. Kati ya Danieli na wenzake, mtu aliyekuwa anamtafuta Mungu sana kuliko wengine alikuwa ni Danieli. Wote walikuwa wacha Mungu. Walikuwa vijana wanne, Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli. Lakini katika hao wanne aliyekuwa anamtafuta Mungu kwa viwango vikubwa sana ni Danieli. Hao wengine wote walikuwa wacha Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie pamoja na kumcha Mungu, mwambie mtafute Bwana. Unajua kumcha Bwana maana yake kuchukia uovu. Walikuwa ni watu ambao wamesimama vizuri kiroho, hawataki kujichanganya na mambo ya dunia, lakini viwango vyao vya kuomba vilitofautiana. Mmoja alikuwa juu sana kwenye eneo la kuomba kuliko wenzake, lakini nilipomfuatilia huyu jamaa alikuwa na ufahamu sana juu ya Mungu kuliko wenzake. Hivi naongea na mtu mmoja, msalimie jirani yako, mwambie lazima uwe na ufahamu ili ufahamu kuamshe kumtafuta Bwana. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Danieli 10. Nataka niongee nawe kidogo. Nini kinakuchelewesha kumtafuta Bwana? Ufahamu wako, kuna vitu umekosa. Kuna materials zimekosekana kichwani. Wamtafutao Bwana tupungiane mkono. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, mwambie ukiona unaomba lisaa umechoka, mwambie una material duni. Ngoja nikwambie, mwisho wa tofali ndio mwisho wa fundi kujenga. Kinachomhamasisha fundi kuendelea kujenga ni wingi wa material yaliyomzunguka. Na kichwa kikikosa material kinakosa maombi. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie kinachomfanya mtu aombe ni agenda alizozipanga kichwani. Kama una agenda unaenda kuongea nini? Wenye agenda nyingi wana muda mwingi wa kuomba. Ukifilisika kichwani na maombi unafilisika. Tukitaka kujua kichwani ukoje na Mungu, tunaangalia maombi yako. Tukiona una uwezo wa kujitenga, ukakaa mahali siku 2, ukakaa mahali siku 3, ukakaa mahali siku 7 na Bwana, tunajua huyu kuna mahali anaenda, tunajua huyu Bwana ufahamu wake kuna namna huko na Mungu tofauti. Lakini ukiona unaomba huku unapiga miayo, shida sio miayo, shida ni kichwa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiwa smart kichwani na Bwana, moja ya kitu kinachoinuka kwako ni kuomba. Na safari ya kiroho ni safari ya kimaombi. Kwa kadri unavyoomba ndivyo unavyosafiri. Huwezi kwenda mbali na Mungu zaidi ya kiwango chako cha kuomba. Haiwezekani wewe uombe masaa 3 ulingane na mtu anayeomba nusu saa. Haiwezekani. Level zenu zitakuwa tofauti sana. Mungu hana upendeleo. Nimefuatilia watu wote waombaji wana maisha yasiyo ya kawaida. Muombaji ujapomuona leo amechoka, mpendwa ameshawekeza. Wakati hizo hisa zitakapoanza kumrudia, utaamini ni yeye. Nisaidie kusalimia wa kulia na wa kushoto, mwambie imiza maombi, mwambie uwe smart kichwani. Mbona hujamsalimia huyo? Kuna mmoja hajamsalimia mwenzake. Naomba hata kama ni mama mkwe muhimize, maana anatakiwa kwenda mbinguni. Maana inawezekana umekaa karibu na mama mkwe, mwambie mama mkwe, Uwe smart kichwani, mwambie imiza maombi. Mwambie sitaki kukukosa mbinguni. Akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Angalia mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Tangu ile siku alipofanya nini? Alipotia moyo wake ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Bwana, maombi yake yalisikiwa. Nachotaka uone kilichomfanya aende mbele za Bwana ni moyo wake kutiwa ufahamu. Danieli alikuwa ni mtu mwenye shughuli nyingi sana. Alikuwa waziri mkuu kwa serikali za sasa. Alikuwa mtu wa pili kutoka kwa mfalme. Lakini nakwambia kazi nyingi hazijawahi kumnyima kuomba. Kuna mtu yuko hapa anaambia, unajua ni kama niko busy. Uko busy kuliko Daniel. Danieli pamoja na kuwa serikalini, na serikali ilikuwa na kazi nyingi wakati ule, na serikali yenyewe ilikuwa ni serikali ya Nebukadnezar. Haikuwa serikali ya mahali pamoja. Serikali ya kipindi kile ndio ilikuwa inashikilia dunia. Nebukadnezar alikuwa ni mfalme wa wafalme. Dunia yote ni kama iko chini yake. Kwa hiyo saa zote ofisi ya huyu mwanaume iko active, inafanya kazi. Lakini Biblia inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Mara tatu. Mara tatu. Na ubize wote mara ngapi? Mara tatu. Tena sio usiku, mchana. Maana yake alikuwa anaombea kazini, vinginevyo wasingemweka kikao. Nilikuwa nawasha, anawezaje akapata muda wa mara tatu kwa siku kuomba? Wewe nikwambie, ukiona uombi sio kwamba umebanwa na kazi, huna kiu. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Sema Daniel alikuwa ni mtu wa ufahamu, na ule ufahamu ndio ulimpeleka kwa Bwana. Kwa kadri unapokuwa mtu wa ufahamu, ufahamu unakupeleka kwa Bwana. Ukiona uombi, anza kuombea akili. Yaani ukiona tu maombi yanaanza kusuasua, anza kudili na kichwa. Kuna virus ameshaingia huko. Kuna mafaili kadhaa yameshaondolewa. Msalimie mwenzako mwambie, hivi kichwa chako bado ni salama au kimeliwa na virus? Hebu muulize, huyo ndio alikuwa anakesha na kuomba. Huyo ndio alikuwa anafunga mara tatu kwa wiki. Sasa hii hawezi funga hata mara moja. Kwani umefika mbinguni? Kuna kitu kimeharibika mahali, na kijaharibikia mahali pengine. Kimeharibikia kichwani. Kuna ufahamu wa kimungu umeondolewa. Sema Bwana, nirudishie ule ufahamu niliokuwa nao. Haleluya. Ukisoma Biblia, sintasoma kila mahali kwa ajili ya muda, lakini ukisoma Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 8, anazungumza juu ya mtu ambao wameharibika akili zao. Ikimaanisha kwamba kuna watu wenye akili iliyoharibika. Utaijuaje? Huyu mtu ataanza kusuasua kwa mambo ya Mungu. Ukiona unaanza kuwa mzito kwa mambo ya Mungu, unaanza kuwa mzito kwa mambo ya kanisani, unaanza kuwa mzito kwa mambo ya mafundisho, unaanza kuwa mzito kwa mambo ya kuomba, akili yako imepata shida. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna mtu kwa mambo ya Mungu mpaka asukumwe, mpaka aimishwe, mpaka apitiwe na mchungaji. Mchungaji atapitia wangapi? Mbona upitii wakati wa kwenda kutafuta hela?
Wakati wa kutafuta hela hakuna mtu anakusukuma. Kwa nini wakati wa kumtafuta huyu Mungu aliyeweka mbingu na nchi lazima usukumwe sukumwe, lazima upitiwe upitiwe, lazima uhamasishwe hamasishwe? Kuna kitu hakiko sawa. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na shujaa mmoja mwenda mbinguni. Hebu muulize swali, mwambie hivi, Mungu na hela kipi chenye thamani kwako? Wewe muulize huwa anaamka saa ngapi kwenda sokoni, kwenda kupanga nyanya au kwenda kazini au kwenda kulima, anaamkaga saa ngapi saa ya hela? Na umuulize anaamkaga saa ngapi saa ya kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie kuna watu saa ya hela. Nakwambia kwa hela inapatikana saa 10 za usiku. Nakwambia watalala usingizi wa mangamngamu ili ikifika saa hiyo asije akapitwa na hiyo hela. Lakini tafuta watu wenye usingizi wa mangamngamu kwa sababu wanampenda Bwana. Kanisa lazima tubadilike kichwani. Lazima tubadilishe mtazamo wetu na Bwana. Lazima tuweke kipaumbele kwa Bwana wetu kuliko vitu vya duniani. Naongea na mwenda mbinguni. Lakini ukisoma tena kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 4 mstari ule wa 18, anazungumza habari za akili iliyotiwa giza ambayo imefarakanishwa na Mungu. Ngoja nisome hapo, ni pa muhimu sana. Ukiona mtu hamtafuti Mungu, kichwa kimeshalogwa, kichwa kimeshaguswa, jamaa ameshaweka kitu pale. Na leo tunaenda kubandua kila kilichowekwa. Bwana akabandue, Bwana akabandue, Bwana akabandue, ili tuwe na Wakristo wanaoweza kukesha katika Bwana, wenye uwezo wa kuomba masaa 3 kama magreda, masaa 4, masaa 5. Akianza kuomba hapa haweki nukta mpaka masaa yameisha. Lakini unaomba dakika 2. Tena ukiwa nyumbani ndio usiseme, kanisani unaweza ukajitahidi. Kuna mtu ila aombe lazima awe na company. Mbingu haina company, Mungu ni wa kwako. Haleluya. Wewe ukitaka kujua wewe na Mungu ukoje, wewe nikwambie, mtu unayempenda unahitaji company kuongea naye? Hivi unahitaji company kuongea na mpenzi wako? Kuna watu wanahitaji company ili waongee na mpenzi wao Yesu. Nakwambia hahitaji company kwenye mahusiano. Tunampenda Bwana, nikiwa mwenyewe nitaomba, ukiwa na watu wengine nitaomba, kwa sababu mahusiano ya kwangu na Bwana ni ya kwangu mwenyewe. Hahitaji kuchochewa na mtu mwingine. Sasa mkute akiomba mwenyewe. Akiomba mwenyewe ni dakika 3 maombi yameisha. Wakristo wa maombi ya dakika 5, dakika 10 wamejitahidi. Alafu hao ndio waenda mbinguni. Nahisi kama unaenda King'ori. Huwezi kwenda maombi, huwezi kwenda mbinguni ukiwa mchovu namna hiyo. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaomba mpaka wanafunzi akamwambia, Bwana, tufundishe kusali. Tumeona unaomba kwa level za tofauti. Tufundishe. Tumejua kwamba hatujui kuomba. Mungu alikuwa anaomba. Yesu ni Mungu, alikuwa anaomba. Huwezi husiana na mbingu bila maombi. Naomba nisome hapa. Haleluya. Jamani, niko na mwenda mbinguni mahali hapa. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Na wapenda waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Lazima tuamke hapo. Haleluya. Sikiza nikwambie, tunalala sana. Tunalala. Wewe nikwambie, siku ya kuondoka huku duniani utalala sana mpaka siku ya kuja kuamshwa.
Sinajua kuondoka katika Bwana ni kulala. Mwambie mwenzako usilale sana sasa, mwambie ukiondoka utalala sana. Biblia inasema Yesu atakapokuja wale waliolala katika Bwana wataamshwa. Waliolala katika Bwana. Maana yake kufa katika Bwana ni kulala. Kwa hiyo saa hii tuwe macho, maana tukiondoka tutalala. Kesha katika Bwana. Ninaongea na shujaa mmoja aliyoko mahali hapa. Hebu nisaidie kumgusa wewe jirani yako, mwambie mtumishi anakuomba. Mwambie amka, kesha katika Bwana. Wako wapi wana wa mama waombolezao ambao wanaweza wakamuombolezea Bwana mpaka mambo yakabadilika? Mungu anatafuta hao watu wenye ustadi wa kuomboleza, wenye ustadi wa kuomba, wenye uwezo wa kusema hili jambo no, hili jambo yes, na likawa hivyo. Niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Shelarabosa. Kitabu kile cha Waefeso, hiyo sura ya 4 mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza. Sema kuna akili zenye giza. Bali kwenye Timotheo nimekwambia kuna akili zilizoharibika. Saa hizi ni zenye giza. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hawa watu akili zao zimetiwa giza na wamefanya nini? Sema wamefarakanishwa na Mungu. Kinachomuunga mtu na Mungu ni nini? Sema akili. Sema akili. Akili inamuunga mtu na nani? Na Mungu. Ikitiwa giza mtu anafanya nini? Anafarakana na Mungu. Akili ni kiungo cha kiroho kinachokuunganisha na ulimwengu wa roho, kinachosababisha roho yako na Mungu wawe connected. Huwezi kuwa na Mungu zaidi ya kiwango unamuwaza. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Okay, ngoja nitakusomea hapo mahali. Naomba tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Sura ya 3. Anaongea na Wagalatia hapa. Anasema enyi Wagalatia, Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili. Msio na nini? Na akili. Ni nani aliyewaloga? Nimesema kuna akili zilizofanya nini? Zilizologwa. Akili ikilogwa inawekewa giza ili huyu mtu atembee kwa kupapasa, asiwe na mahusiano ya karibu na Mungu. Huyu mtu hawezi tembea vizuri rohoni. Adui akitaka mwanadamu akwame, anaenda kwenye akili, analoga pale. Msalimie mwenzako, mwambie hujaloga wewe. Wachawi wakija kwenye nyumba yako kukuangia usiku, wanapokuja kuanga, moja ya kitu wanachodili nacho ni akili yako. Wakishailoga, ukiamka asubuhi huwezi omba, wiki nzima huwezi omba, mwezi mzima huwezi omba. Jamani, mimi sijisikii, sijui nikoje. Sio ukoje, akili imelogwa. Nenda kwa mchungaji apige tachi hiyo akili tena. Ikishaondolewa lile giza, utashangaa utaanza kuomba tena kwa viwango vile vile na kuzidi ulivyokuwa unaomba. Sema Wagalatia walilogwa akili. Mahali pa muhimu sana pa mwanadamu kimaisha, kuanzia rohoni mpaka mwilini, ni akili. Na wachawi wanadili na akili. Huwezi kummaliza mtu mpaka umemaliza akili yake. Huwezi kumshusha mtu mpaka umeishusha akili yake. Kila mtu yuko alivyo kwa sababu ndivyo akili yake ilivyo. Huwezi kuwa zaidi ya akili yako. Na rohoni ni hivyo hivyo. Ili uwe rohoni vizuri, lazima akili yako na yenyewe iwe rohoni vizuri.
Adui akitaka kukuondoa rohoni, anadili na akili. Akishadili na akili anakuchomoa rohoni. Msalimie mwenzako mwambie bado uko rohoni. Mwambie hawajakuloga. Haleluya. Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na nini? Msio na akili, nani kawaloga? Mambo tunayoyapata katika maombi. Niongee jambo moja alafu tukamalize. Kwa nini maombi ni lazima kwa mwenda mbinguni? Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sababu ya msingi, ziko sababu nyingi, lakini muda wangu umeshaenda sana. Naomba tu nizungumze sababu moja ya muhimu, nayo ni kuwa na nguvu za Mungu. Sababu kwa nini tuombe? Maombi ndicho kiungo kinachotuunganisha na nguvu za Mungu. Huwezi kuwa na nguvu rohoni zaidi ya kiwango unaomba. Na ufalme wa Mungu ni katika nguvu, si katika maneno. Naongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Sema sababu kubwa kwa nini mtu aombe ni ili apate nguvu za kuingia ufalme. Haleluya. Jamani, haleluya. Hivi naongea na akili iliyoko hapa au imeenda kidogo? Haleluya. Kitabu kile cha Wakorinto, kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima ndani yako uwe umejaa nguvu za Mungu. Moja ya kitu cha muhimu sana kwa mwenda mbinguni ni nguvu za Mungu ndani yake. Leo nitaenda kukuambia nini kinamfanya mwanadamu asiweze kuingia mbinguni hata kama ana matamanio ya kwenda mbinguni. Ni upungufu wa nguvu za Mungu ndani yake. Unapokuwa huna nguvu za kiroho, mbingu haiwezi kukuchukua. Mbingu inakuacha. Umepata pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Sema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Sema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Fungua kitabu cha Mathayo. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Mathayo 11. Sorry, Mathayo 11 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Amin nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Angalia mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Sema ufalme wa mbinguni wapatikana kwa nguvu. Nachotaka nikuonyeshe ni uhusiano uliopo kati ya nguvu za kiroho na ufalme wa Mungu. Ili uweze kuhusiana na ufalme wa Mungu, lazima uwe na nguvu za Mungu ndani yako. Ukikosa nguvu za Mungu, utakosa ufalme. Naomba nikupeleke kwenye maandiko. Haleluya. Niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie zitafute nguvu za Mungu. Mwambie vinginevyo unaweza ukakosa mbingu. Kitabu cha Mathayo 25. Nikupeleka haraka kidogo hapo. Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mstari wa kwanza mpaka wa 13. Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nazo. Wasitoe mafuta pamoja nao.
Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote walisinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote. Sema wanawali wale wote. Wanatamani kuingia harusini. Wanawali wale wote wakatoka, wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu walipowaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa yetu inazimika, taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Nataka niongee juu ya wale ambao ni wanawali. Kanisa ni bibi harusi. Sawa sawa? Wanawali maana yake watu ambao wanamtarajia Bwana. Wanaomtarajia Bwana, naomba nipungie mkono mahali ulipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe hapa duniani ni mwanamwali. Unayemtarajia Bwana ni mwanamwali. Tayari wewe una taa. Ambaye si mwanamwali hana taa. Lakini wewe una taa. Kumbuka Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Huwezi kuwa nuru mpaka uwe na taa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini kanuni sio kuwa na taa peke yake. Lazima taa iwe na mafuta. Ishu sio kuwa na taa. Ishu ni taa pamoja na mafuta. Bwana hakupi taa peke yake. Bwana anakupa taa na mafuta. Bwana hakupi wokovu peke yake. Bwana anakupa wokovu na nguvu. Hivi niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Wokovu wako ukikosa nguvu, unaweza ukatamani kuingia, lakini ukawa miongoni mwa wale wanawali wapumbavu ambao walikuwa wamekaa pamoja na wale wenye busara. Wote walikuwa mahali pamoja, wote walikuwa wanaisubiria harusi wote. Na ungewauliza, wewe bwana harusi akija utaingia? Anasema wewe unachekesha sana. Nitaingia? Hilo ni swali la kuuliza na mimi niko hapa. Kama vile tukishaokoka tukiwa kanisani, ukimwambia mtu hivyo utaingia mbinguni, utamwambia unanichekesha sana. Ndio maana nimeokoka. Lakini kuokoka ni kuwa na taa. Lazima taa iwe na mafuta. Naongea na mtu mmoja. Biblia inasema ufalme wa Mungu si katika maneno, ni katika nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaouingia, ndio wanaouteka. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana alikuwa anapenda sana kuongea kwa mifano. Kila alipoongea jambo, mara nyingi alikuwa anapenda kuongea kwa kuweka mifano. Alipoweka juu ya hii mifano ya wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara, alikuwa anamaanisha juu ya kanisa, watu ambao tayari wanamngoja Bwana, lakini kuna kitu kimepungua kwao. Mungu akujalie neema usipungukiwe na nguvu. Naongea na mtu mmoja. Ukisoma Ufunuo wa Yohana, anasema kilicho kinyonge hakitafanya nini? Hakitaingia. Nilipofuata kwenye kamusi ya Kiswahili, neno unyonge maana yake dhaifu, maana yake bila uwezo, maana yake kilichokosa nguvu. Kama kinyonge hakitaingia, maana yake ili tuingie lazima tuwe na nguvu. Unyonge maana yake ukosefu wa nguvu. Unyonge maana yake ukosefu wa uwezo. Unyonge maana yake udhaifu. Bwana hataki kuja kulichukua kanisa dhaifu. Bwana anataka kulichukua kanisa lenye nguvu. Haleluya. Na ili uweze kuwa na nguvu za Mungu, lazima ukeshe katika Bwana.
Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku ngapi? Siku zote. Maana yake hatuna namna ya kuzipata nguvu za Mungu isipokuwa tumeutafuta uso wa Mungu. Wakati tunapomtafuta Bwana, thawabu yake ni kutuvika nguvu. Huwezi kuwa Mkristo mwenye nguvu zaidi ya kiwango chako cha kuomba. Ili uwe na nguvu za kiroho, lazima uwe na muda binafsi wa kuomba. Hivi naongea na mtu mmoja. Ukiona mtu anatembea na nguvu za Mungu, ana muda binafsi wa kuomba. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Sema wanawali watano wapumbavu walikuwa na matarajio lakini hawakuwa na mafuta. Sio kwamba walikuwa hawana kiu, sio kwamba walikuwa hawana matarajio. Inawezekana na sare walishona, sare haikuingizi. Wenye sare, Bwana asifiwe. Unajua wenye sare, wokovu ni vazi la kwenda mbinguni, hiyo ndio sare yetu. Kwenye kitabu cha Isaya anasema Bwana amenivika mavazi ya nini? Ya wokovu. Wokovu ni sare yetu. Kila aliyeokoka ana sare ya kwenda mbinguni. Hao wanawali inawezekana na sare walikuwa nazo, wanamsubiri bwana harusi, lakini kilichowakwamisha sio sare, kilichowakwamisha sio taa, taa walikuwa nazo, kilichowakwamisha ni mafuta. Msalimie mwenzako, mwambie pamoja na sare, mwambie pamoja na taa, mwambie uwe na mafuta. Na mafuta hatuyapati mahali pengine. Lazima tuunganike na Bwana wa mafuta. Lazima tuende pale mizeituni inayokamua mafuta ilipo. Bwana wa mafuta ni Yesu mwenyewe. Roho Bwana anakuja juu yetu kwa nguvu za tunapoomba. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Nisome kitabu cha Luka tukamaliza, alafu tukaombe. Leo tunaenda kuombea akili, lakini tunaenda kuomba mafuta. Kuna taa zinataka kuzima. Ndio wale Wakristo ambao wapo wapo tu, ili mradi wanasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe siku hizi ni fashion. Hata kama mtu hajaokoka akisimama hapa, lazima aanze na Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu. Hiyo ni kanuni siku hizi. Hiyo ni kanuni. Watu wanajua kabisa kwamba hiyo ni kanuni. Wakisimama mbele ya watu katika hayo matatu, lazima kwenye ile kusanyiko hao watu wawepo. Haijalishi unasema Bwana asifiwe mara ngapi kwa siku, hiyo haikupeleki mbinguni. Lazima taa iwe ina mafuta. Haleluya. Na usisubiri ile saa karibia na kunyakuliwa ndio unataka kwenda kutafuta mafuta. Ni too late. Mafuta ni sasa. Lazima uwe na galoni imejaa hapo pembeni, ili Bwana ajapo mafuta yako tayari. Ninaongea na mwenda mbinguni mmoja. Naongea na mwenda mbinguni mmoja. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie una galoni kiasi gani hapo. Akitaka kujua ana galoni kiasi gani, angalia anaombaka dakika ngapi. Huyo anaomba dakika 15. Hayo ni hata tu kile kikombe cha chai hakijajaa. Haleluya. Ndio maana tu jaribu dogo tu linampeperusha. Biblia inasema hivi, ukizimia siku ya taabu, nini kimepungua? Nguvu zako ni chache. Ni kitabu cha Methali. Ukizimia siku ya taabu, ukiona unazimia kwenye majaribu, shida sio majaribu, mtaji ni mdogo. Mtaji wa majaribu ni kiwango cha nguvu za Mungu. Ndio maana Mungu akiona jaribu pale mbele, anakuhimiza kuomba hapa ili akupe nguvu za kulivuka jaribu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwenye Isaya 40 anasema haya, vijana watachoka na wanawali vijana watazimia, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai. Oh, hakuna cha kumzuia mtu mwenye nguvu za Mungu. Katikati ya jaribu utaona anapaa, wewe linakuweka chini, yeye anaendelea.
Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie mwenzako, mwambie ni wakati wa kupaa kama tai. Mwambie Bwana amekaribia mno. Mwambie mngoje Bwana katika maombi. Mwambie mtafute Bwana katika maombi. Tumalizie Luka. Haleluya. Luka 11:13. Luka 11:13. Ili Mungu aachilie nguvu zake lazima watu waombe. Wana wa Mungu lazima tuwapeleke watu kwenye maombi. Watumishi wa Bwana lazima washirika wapewe nafasi ya kuomba na kufunga. Jamani, tuwasaidie wengine. Kuna wengine tusipowafungisha kanisani, kufunga peke yao hawawezi. Angalau tukitangaza siku za kufunga, nasema we pastor leo amesema tufunge, kwa hiyo atafunga kwa sababu pastor amesema. Na akifunga kwa sababu ni agizo la kanisa, atakuwa amepiga hatua. Lakini ukimwacha peke yake atakula Januari mpaka Disemba. Kuna watu mpaka sasa ni mwezi wa ngapi huu? Hebu naomba nimsalimie jirani yako, mwambie uwe mwaminifu kwa Bwana. Mwambie kwa mwaka huu umefunga mara ngapi? Anyamaze tu, asikwambie maana atakudanganya. Kuna watu tangu mwaka huu uanze hawajafunga hata, yani hata ule tu ule wa machungani wa masaa 12 hajafunga. Tulipokuwa tukichunga saa nyingine unapeleka ng'ombe asubuhi, unakuja kula jioni. Sio kwa sababu mtu amefunga, kwa sababu ameenda kuchunga, ndio maana nasema kama maombi ya machungani. Kama ya machungani tu yanakushinda. Wewe ni Mkristo kweli, wewe ni mwenda mbinguni. Hata yale ya masaa 12 huwezi. Salimia mwenzako, mwambie nina wasiwasi na wewe. Tuangalie kitu tunachopokea saa tukiomba. Haleluya. Jamani, naongea na waenda mbinguni walioko mahali hapa. Msalimie mwenzako, mwambie kama vile kuokoka ni lazima ili uende mbinguni, mwambie na kuomba ni lazima ili uende mbinguni. Nisaidie kumshika mkono, nisaidie kumshika mkono, mwambie ni mkono wa mhubiri. Mwambie kama vile kuokoka ni lazima ili uende mbinguni, mwambie na kuomba ni lazima ili uende mbinguni. Haleluya. Basi wacha tumalizie hapa. Luka 11:13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Hatazidi sana kufanya nini? Kuwapa Roho Mtakatifu. Wakina nani wanapewa? Wale waombao. Maana yake usipoomba, Roho wa Mungu hawezi kuja kwako. Roho wa Mungu haji kwa sababu unataka. Roho wa Mungu anakuja kwa sababu umeomba. Na Biblia inasema tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati unapoomba, Roho Mungu anaambiwa nenda kwa mama fulani mpe nguvu, nenda kwa kijana fulani mpe nguvu, nenda kwa fulani mfunike kwa nguvu zangu. Kila ukiomba, zawadi ya mbinguni ni nguvu za Mungu juu yako. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Hebu kama nimeongea na wewe, naomba simama njoo hapa mbele. Wale wenye safari ya kwenda mbinguni karibu hapa mbele. Tukamalize kwa pamoja siku ya leo. Wacheni tuwasogee. Watu wako wengi leo. Tuharakishe, muda umeenda. Tuharakishe, muda umeenda. Tuharakishe, muda umeenda. Hata kama ni wewe ulioko kwenye kazi zako huko na unahitaji haya maombi, njoo. Bwana atakubariki. Leo ni siku ya mwisho. Nani ajue kwamba baada ya mkutano huu inawezekana usikutane na injili nyingine, Bwana akakutaka. Maana hakuna anayejua siku ya kutakiwa. Haleluya. Sogea mbele, sogea mbele. Sogeeni mbele. Sogeeni mbele ili wengine wapate nafasi. Mlioko mbele sogea.
Mlioko mbele sogea. Tuko wengi katika uwanja huu. Haleluya. Sogea tu, sogea tu. Asante. Hebu funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nikushukuru kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Nikushukuru kwa kila aliyehudhuria mkutano huu. Niseme asante kwa ajili ya mioyo yao ya kukupenda, mioyo yao ya kukutaka. Kalarabasete. Ninajua wana nia ya kuja mbinguni, sio kutaka tu Baba na kuingia pia. Maana neno lako nasema wengi watataka wasiingie. Sio kutaka tu Baba, ninaomba tupe neema tuingie. Kile kinachotuzuilia tusiingie, tusaidie tuwe nacho. Na mojawapo tumeona umuhimu wa nguvu zako na kuingia mbinguni. Walio wanyonge hawawezi ingia. Ninaomba ukatukirimie neema. Yeyote aliyoko mahali hapo ambaye hajaokoka, Roho Mtakatifu sema naye. Roho Mtakatifu mpe utayari wa kuokoka. Mpe utayari wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeyote ambaye amesikia Injili na amerudi nyuma kiroho, sema naye tena. Mpe neema bado ya kutengeneza, maana muda ungalipo. Kwa sababu bado yuko hai, hajafa. Neema ya yeye kukubaliwa mbinguni bado ipo. Ninaomba sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa. Kila roho inayoweza kumpa mtu uzito na ugumu ikamwachia sasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaamuru malango ya kuzimu na malango ya giza yakaachilie kila nafsi iliyoko mahali hapa. Hakuna nafsi shetani utakaoizuia kwenda mbinguni siku ile, maana imekuja katika uwanja huu kwa sababu anamtaka Bwana na hawezi ondoka uwanja huu bila Bwana, katika jina la Yesu. Ulioko mahali hapo na hujaokoka na unasema mhubiri, nahitaji kuokoka, omba na mimi. Inua mkono wako pale ulipo. Ni siku yetu ya mwisho. Kama hujaokoka kabisa, inua mkono wako. Asante. Inua mkono wako juu. Asante. Na ione mikono kadhaa. Endelea kuinua tu nikuombee. Asante. Asante rafiki yangu. Asante, nimeona mikono huko katikati. Asante. Asante. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa mikono hii iliyonyoshwa. Roho Mtakatifu, wape ujasiri wa pili wa kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika jina la Yesu. Uliyeinua mkono, ninaomba sogea hapa mbele niombe na wewe. Chukua ujasiri, chukua ujasiri. Njoo rafiki yangu. Njoo. Asante. Kuna mabinti pale nyuma. Wasaidie wewe uliookoka, umeona mtu ameinua mkono, msaidie. Asante. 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 Tunawasubiri mlioinua mikono kule nyuma. Asante. Asante mabinti wazuri wa shule. Ni furaha kubwa sana kuokoka ukiwa binti mdogo. Tapata neema kubwa sana ya kutembea na Bwana kwa miaka mingi, na Mungu atakuonekania kwa utukufu wake. Asante vijana. Watoto waliokuwa wamesimama hapa mbele wanaweza wakarudi nyuma kidogo ili kupisha watu wazima wanaohitaji kuokoka, au kama na wenyewe wamekuja ili waokoke. Usishangae mtoto akaokoka akiwa na umri huo na akapiga vita vizuri vya imani mpaka akaingia mbinguni. Kanisa, tumshangilie Bwana kwa ajili ya wanao kuja kuokoka. Ni furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mmoja atubuye. Ninaomba usiahirishe tafadhali, wewe ambaye uko katika uwanja huu na Mungu amekuleta, usiahirishe hii neema kubwa ya kuokoka. Asante. Uliyefika hapa mbele, inua mikono yako nimshukuru Bwana. Baba, asante kwa ajili ya hawa ambao wamefika hapa mbele. Jina lako litukuzwe kwa ajili yao. Asante kwa maamuzi ya busara uliyoyaweka ndani yao na hekima yako iliyoko ndani yao iliyowafikisha kwenye hatua hii. Wanapokwenda kukiri maneno haya, Bwana ukawawezeshe na wakadumu katika wokovu mkuu ambao wanaenda kuupokea, kisiweko cha kuwaondoa kwako. Wewe uliyefika hapa mbele, tafuta haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa neno lako Nimesikia na nimeamini. Ee Bwana wa utukufu, ninaungama dhambi zangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Nioshe kwa damu yako. Matendo yangu yote na maneno yangu yote yaliyofika mbele zako yakawa chukizo. Siku ya leo Bwana, ninakukaribisha ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninapokea vazi la wokovu. Nijalie neema kati ya wale watakaoingia mbinguni, na mimi niwe mmojawapo. Nisaidie nisibaki siku ile. Nisaidie niweze kuwa na spidi ya kutafuta uso wako, ya kutafuta mafundisho. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wokovu mkuu wa watu hawa. Asante kwa kuokoka kwao. Asante kwa toba yao. Toba hii Bwana imekuleta wewe katika maisha yao. Nachokuomba usiwaache, usiwapungukie. Wape neema ya kudumu kwenye wokovu mpaka watakapoingia mbinguni. Na kati ya wale watakaoingia mbinguni, ninakuomba niwakute, e Bwana. Ninaomba niwakute. Wasaidie, dunia ina majaribu mengi, lakini wape kushinda majaribu yote ya dunia mpaka waingie mbinguni. Katika jina la Yesu. Amen. Basi wote tuinue mikono yetu tufuate maneno haya sasa. Naenda kuomba mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu akupe akili ya kumtafuta. Na kama adui alikuwa amefunika akili yako na kikwazo cha kuto kumtafuta Bwana, na hatua zako za kumtafuta Bwana zilikuwa zimeanza kurudi nyuma, Mungu akalete uamsho ndani yako tena. Mungu akakupe neema na kibali, ile roho ya neema na maombi ikaje juu yako. Mungu akakufunike na wingu la maombi ambalo utaomba usiku, utaomba mchana, utatamani kila saa ukae na Bwana. Ile kiu na shauku ya kukusaidia kukaa na Bwana ili usikose mbingu, Mungu akaiweke ndani yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenda mbinguni, nimeamua kuiacha dunia kwa sababu yako. Nisaidie nisije nikakosa dunia na hapo hapo nikakosa mbingu. Nisaidie, nimejinyima mengi ya duniani kwa sababu nataka kuja mbinguni. E Bwana, nijalie neema nisiikose mbingu. Kati ya wale watakaoingia mbinguni na mimi niwe mmoja wapo. E Bwana, nipe akili ya kukutafuta. Tia akili yangu nuru, weka ndani yangu akili yangu iwe na neema ya kunivuta kukutafuta. Nisaidie Bwana, niondolee giza, niondolee uharibifu katika akili yangu. E Bwana, nisiwe kama Wagalatia ambao akili zao zililogwa. Ninaomba akili yangu isilogwe, na kama walikuwa wameiloga bila mimi kujua, kila cha shetani kiondoke kwangu kwa jina la Yesu. Kila cha shetani kinachonizuia kumtafuta Bwana, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kupoa, nakataa kuwa mtu wa kawaida, ninakataa kwa jina la Yesu. Nitakuwa moto, sintakuwa vuguvugu, maana aliye vuguvugu Bwana ana furaha naye, anamtapika. Siko tayari kutapikwa. Nitakuwa moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya kuzimu inayoshindana na mimi ninaiamuru kwa jina la Yesu, haitanizuia. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, weka ndani yangu nguvu zako, nijaze na nguvu zako, niondolee uchovu wa kiroho, nipe neema ya kumcha Bwana, ya kumtafuta Bwana, nipe kiu kwa ajili ya Bwana, nipe njaa kwa ajili ya neno lake, niweze kulitafuta neno, Na niweze kumtafuta Mungu wakati wote, niweze kuwa mtu wa maombi, niweze kuwa mtu wa neno, niweze kuwa mtu wa kutamani mafundisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba mbingu zinifungukie. Roho wa Bwana karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu. Nijaze na nguvu zako, nijaze na uwezo wako, nijaze na neema yako, nijaze na vipawa vyako. Roho Mtakatifu karibu, karibu. Malarabose rakabababos rende mamamasa. Anza kufungua kinywa chako, anza kumshukuru Roho Mtakatifu, anza kumshukuru Baba wa mbinguni, akija kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo. Na ghafla wengine mtakuta mnanena kwa lugha ambayo sio ya Kiswahili wala sio ile uliozaliwa nayo. Elewa, hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa kunena kwa lugha ya mbinguni. Pokea sasa, pokea hiyo neema, pokea neema ya maombi, pokea nguvu za kiroho, pokea hiyo neema, mbingu zikufungukie. Woo! Rababababababa. Yatatatata. Yesu, pokea, pokea, pokea. Shh. Pokea, ndio, pokea, pokea hiyo neema, pokea kwa jina la Yesu. Ile neema ya kumtafuta Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Pokea roho ya maombi, pokea roho ya neema la kuomba, pokea kukesha, pokea neema ya kufunga na kuomba, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Ile nguvu inayokunyima kuomba na ikemea kwenye akili yako. Toka, toka, enyi mapepo, majini, fire, moto juu yako. Toka, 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 mwache huyo. Haya, nyie mapepo, moto na ukuwakie, moto na uwake juu ya mapepo. Enyi maroho ya giza mnaonyima watu kumtafuta Bwana, fire on you, fire on you, fire, fire. Ninawafungua watu kutoka kwenye vile vifungo mlivyowafunga ili wasimtafute Bwana. As, waachilia watu. Mpelekeni huko kwenye eneo la kuombea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Roho wa Bwana yu juu yako. Mamlaka ya Bwana hiyo juu yako. Hey, roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho. Pokea, pokea. Kuomba masaa na masaa. Pokea kuomba masaa na masaa. Ndio nguvu za Mungu zikufunike. Nguvu za Mungu zikufunike. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea, pokea. Ndio, touch, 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 touch. Ndio, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso wa kimungu kwenye eneo lako la ibada na Bwana, kwenye eneo lako la maombi. Yeah, ile kiu ya kumtafuta Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho ya uamsho. Nguvu za Mungu ziwe juu yako.
Haleluya. Mshukuru